Wachina huko niliwakimbiza kweli kweli. China nalia kaja na gongo mguu na mumafu katupa kacheza singeli.
Da. Eh bwana, hiyo ilikuwaje hiyo?
Sielewi, unajua ukiimba si unakuwa sangine movement za watu zile unaangalia wanapokuja.
Wewe unakuwa unaziona ukiwa stage ni.
Sana muona mtu anakuja kabisa na mume wake na gongo mwanamke. Wakaja mbele pa wanaangalia mwanamume anacheza. Mara kampa mume wake gongo lile kaanza kucheza singeli. Si yule dada mwisho wake nini? Hey, China hiyo.
Alikuwa anachechemea kabisa.
Kabisa hiyo kabisa kabisa mpaka wale wenyewe wa China walishangaa. Sasa muziki huu da hatari sana.
Tiba hiyo jue.
Muziki ni tiba.
Sasa sije baadaye naye akajiita Nabii Rehema Tajiri.
Kwa sikio nilikuwa na upako sikio.
Natibu kupitia singeli.
Sikio nilikuwa na upako. Upako nao.
Ni kitu gani ambacho hausahau kuhusiana na muziki wa singeli au kwenye career yako nzima muziki, kitu ambacho huwezi kusahau?
Kwanza namshukuru sana Abbas Jaza na Siso na Jemita. Ndo siwezi kusahau katika maisha yangu. Siwezi kumsahau D-Fighter kwa sababu naye pia alinipush sana Goma ikatembea. Kuna watu ambao siwezi kuwasahau na siwezi kusahau. Siwezi kuwasahau hao. Nashukuru sana kwa, na pia napongeza wale ambao walianza kuipromote sana Singeli. Siwezi kuwasahau.
Kuna Huyo D-Fighter wewe umemtaja hapo.
Siwezi kusahau.
Amezinguana na Fina. Walikuwa wanafanya kazi pamoja. Fina si unampata fresh?
Anamjua.
Yeah, uliposikia hizo taarifa na baadhi ya maneno ambayo alikuwa anaenda dhidi ya D-Fighter, kitu gani ambacho maybe ulitamani kutia comment yako?
Mimi kwa sababu siwezi kuingia sana walivyoishi wewe na Fina sijui, najua tulivyoishi mimi na D-Fighter. D-Fighter ni mtu ambaye anapenda sana kazi. Anapenda sana kufuatilia kazi. Anapenda ujitume. Anapenda mkifanya mpate. Lakini kipindi tunafanya tulikuwa wote tuko katika hali kidogo si nzuri zaidi ya kwenye kimapato. Kwa hiyo tulikuja kufeli hapo kwenye hizo sintofahamu. Kwa hiyo comment yangu kwamba wanaomsema D-Fighter hawajamjua D-Fighter. Na siwezi kuingia sana, sijui hasa tatizo kubwa yeye na Fina. Lakini ni moja meneja mmoja mzuri sana. Sana. Kwa sababu D-Fighter ukikaa naye lazima kazi iende na lazima ufanye vizuri. Sasa sijui, sina comment ya kumsema vibaya. Wanaomsema tu na wa please kwamba wasimseme vibaya, wawachie yeye na Fina. Hayo sintofahamu yao.
Okay.
So kuna mjadala. Yaani kila mwanamuziki wa singeli wa kiume anajiita ni mfalme wa singeli. Hii wewe unaizungumziaje? Unaona mfalme halisi wa singeli ni nani? Tuondoke kwenye malkia maana na wakina dada na wenyewe siku hizi malkia wa singeli, malkia wa singeli.
Hayo majina kama majina mengine, kwa sababu hata marais wa bendi wako wengi. Wakati rais ni mmoja tu, Samia Suluhu Hassan. Ni mmoja tu. Wa pili kwa Zanzibar Ali Hassan Mwinyi. Hussein Mwinyi, Dr. Hussein Mwinyi. Tanzania bara tunaye mmoja tu, mama yetu kipenzi. Sasa marais kwenye bendi wengi, kwa hiyo mtu akijiita mfalme hiyo yeye, lakini ufalme watu ndo wanaujua sasa wadau kwamba huyu kweli mfalme, hivyo anamuweza huyu. Lakini mimi nimechagua Big Maza Master MC.